Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umekuwa miongoni mwa wanafamilia kwa kubonyeza neno jekundu lililopo chini ya video hii lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kusearch, zinakuwa zinakufikia popote ulipo duniani. Pia na kuomba tizama video hii mwanzo mwisho, utakuwa unaelewa nini ambacho tunakuwa tunakizungumzia. Karibu. Bana, unaambiwa kwamba Haji Sunday Manara utacheka sana. Tizama kejeli za Manara baada ya Yanga kumtangaza kocha mpya. Unataka kujua ni kauli zipi ambazo za kejeli ambazo ameweza kuzitoa Haji Sunday Manara kwenda kwa Da Young African. Bana, unafahamu utani wa Haji Sunday Manara na klabu ya Yanga haujaanza leo wala jana na hautaisha leo wala kesho, kwa sababu huu ni utani endelevu na ndio maana ukasikia watani wa jadi. Sasa unaambiwa kwamba Yanga baada ya kumtangaza kocha mpya kwenye maganda yake, hii ni baada ya kumfukuza aliyekuwa kocha wao wa zamani baada ya kupata matokeo siyoridhisha kabisa kwenye kikosi chao, mfululizo wa sare ambazo ziliweza kuwaletea shida, ambapo sasa hivi wameanza kuitwa wezi, kwamba wanafukuzwa kama mwizi kwa sababu ya pale ambapo wako kileleni. Wanasimba wanaamini kwamba hawastahili Yanga kukaa pale. Sasa Haji Sunday Manara unafahamu kwamba amekuwa akileta utani mwingi sana kwenye mambo ya kimsingi, pia hata kwenye klabu ya Yanga ambapo wanafanya vitu vyao vya muhimu kama hivi. Unaambiwa kwamba mchezo unaofuata wa klabu ya Yanga dhidi ya Azam, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ndiyo utakuwa ni mchezo ambao utaweza kutoa tathmini kwamba ni vipi kocha huyo anastahili kuendelea kubaki kwenye kikosi hicho, kwa sababu alichokisema Haji Sunday Manara, na mnukuu kama alivyoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kusomea, anasema kwamba wakifungwa na Azam mechi ijayo ambayo itakayopigwa Jumapili, huyu NaeAtafukuzwa. Kwa hiyo kwamba akimaanisha kwamba mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao anaenda kucheza Yanga dhidi ya Azam, wakipigwa tu kwenye hiyo mechi basi watafukuza kocha, kwa maana kwamba wamezoea kuwafukuza makocha na wamekuwa wakichukua makocha ambao anadhani kwamba hawastahili kuweza kuifundisha Da Young African. Na ni kitendo ambacho ameweza kukionesha Haji Sunday Manara ni kwamba hana imani thabiti na kocha huyu mpya ambaye ametua ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo na ndio maana akaweza kuzungumzia hivyo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unaionaje kauli ya Haji Sunday Manara? Ni kweli Yanga akifungwa atafukuza kocha tena mara nyingine ama itakuwa ni vipi?